Usiku wa Alhamisi Oktoba 21, Shirikisho la Soka Tanzania TFF lilitoa tunzo kwa wachezaji, wadau wa soka, makocha timu zilizoweza kufanya vyema katika msimu uliopita wa 2020-21. Tuzo hizo zilihusisha mashindano yote kuanzia ligi kuu mpaka kombe la ligi, ikihusisha ligi ya wanawake na wanaume. Lakini kuna baadhi ya vipengele ambavyo wapenzi, wadau na wafuatiliaji wa masuala ya soka nchini wameonekana kukosoa na kuona pengine labda kuna figisu katika utolewaji wake. Bwana, hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification ikiwa lengo ni kupata taarifa zetu zote. Tuzo zenyewe zilikuwa kama ifuatavyo. Tunzo ya mchezaji bora ligi kuu bara. Hii imekwenda kwa nahodha wa Simba John Raphael Bocco, lakini msimu uliopita ndani ya kikosi hicho kulikuwa na mtu aliyeitwa Clatous Chama ambaye kwa sasa ametimkia nchini Morocco. Wengine wanaamini kiungo huyo wa Zambia alistahili kubeba tunzo hiyo kwa mchango mkubwa alioonyesha kwa mabingwa hao wa ligi kuu na kombe la ligi. Chama amepika idadi kubwa ya magoli Simba, amefunga mabao 8 na asisti 18. Hivyo amehusika katika mabao 26 ambayo hakuna mchezaji aliyefikia. Pia amekuwa kiunganishi wa timu ilicheza kumtegemea yeye. Ubora wake uwanjani kila mmoja anakubali. Tunzo ya kocha bora ligi ya wanawake ya Serengeti Lite. Aliyeibuka mshindi ni kocha wa Yanga Princess Edna Lema, lakini Simba Queens walitwaa ubingwa ligi ya wanawake bila kupoteza mchezo hata mmoja. Cha kushangaza, kocha wao Musa Mgosi hajapewa tunzo ya kocha bora wa msimu wa wanawake. Tulitaka afanye nini zaidi? Tunzo nyingine ilikuwa ni tunzo ya mchezaji bora wa kombe la Azam. Hapa kiungo wa Yanga Feisal Salum Feitoto ameibuka kidedea, lakini walio wengi wanampa heshima ya tunzo hiyo aliyekuwa kiungo mshambuliaji wa Simba ambaye amejiunga na klabu ya Al Ahly ya Misri, Luis Miquissone. Wengi wameheshimu sana alichokifanya Feitoto kwenye kombe la FA, lakini TFF wamelalamikiwa kumfumba macho kwa kutaka kuweka mzani sawa. Miquissone ameibiwa tunzo yake, alikuwa na maajabu kuliko Feitoto, labda amenyongwa kwa sababu hayupo nchini. Tunzo nyingine ilikuwa ni tunzo ya mhamasishaji bora. Hii ilikwenda kwa Nick Leonard maarufu kwa jina la Bongo Zozo, mhamasishaji bora. Kama Antonio Nugaz hakuwa katika kinyang'anyiro, tunzo haikustahili kuwa na mpinzani tena. Mshindi ni Haji Manara. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Takwimu za bodi ya ligi wiki chache zilizopita zilionyesha mashabiki wa Yanga ndio waliongoza kwa kuhudhuria viwanjani, lakini cha ajabu Nugaz hata jina lake halikuwemo. Wapinzani wake wa karibu Haji Manara ndio alipaswa kubeba tunzo ile kwa namna alivyokuwa akiwahamasisha mashabiki wa Simba kuhudhuria viwanjani. Lakini pia nyingine ni mchezaji bora chipukizi. Hapa napo kuna utata, wadau wanahoji Abdul Seleman Sopu anayechezea Coastal Union ambaye amepewa tunzo hii sio chipukizi, tayari amecheza ligi kuu kwa msimu wa 4 Simba, Ndanda na sasa Coastal, hivyo sio mchezaji chipukizi tena, bali ameshakuwa mkongwe kwenye ligi. Lakini pia timu yake inanusurika kushuka daraja. Wadau wanasema kwa nini tunzo hiyo asipewe Deogratias Judika wa Biashara United ambaye ameisaidia timu yake kumaliza nafasi ya 4 na sasa anashiriki kombe la shirikisho Afrika. Tukumbuke pia kwamba kwenye masuala ya tunzo huwezi kumridhisha kila mtu. Bwana, hivyo ndo mambo yalivyo. Tunzo hizo za TFF ambazo zilitolewa juzi. Yetu ni kukusogezea habari tu. Comment hapo upande wa comment, nami nitazisoma comments zenu. Hii ni Talent Online TV. Asante wewe ambaye umesubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo basi nakuomba gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification ikiwa lengo tu ni kupata habari zetu. Sina la ziada, tukutane kwa wasaa mwingine. Asante.